Yes, mimi ni Dr. Luu. Leo nilikuwa natamani niongee kitu fulani kwa ajili ya watu waweze kujifunza. Watu wengi wamekuwa wakiwa wanasuffer tatizo la uzazi. Hapa nazungumza kwa jenda zote, either wewe ni kwa mwanamke au kwa mwanaume. So kwa mfano wanaume wanapata tatizo la impotence kama premature ejaculation na vitu kama hivyo, yote yanatokana na ulaji mbovu wa vyakula ambavyo tunakula. So ni vizuri kubadilisha vyakula ambavyo tunakula ambavyo mara nyingi ni kama vyakula vya fast food na hizi hybrid foods. Kwa mfano naweza nikaweza kutoa mifano midogo ya ulaji mbovu ambao unapelekea mtu anaweza kupata matatizo ambayo yanatokana na impotence. Yanatokana yanasababisha na ni tatizo la uzazi kuwa na shida kwa wanaume. Either anapata pre-ejaculation au anakosa kabisa ability ya kuweza kuwa erect. Hiyo pia ni shida ambayo nataka kuizungumzia. Kwa mfano vijana ambao wanapenda kula vyakula ambavyo ni vya fast food kama chipsi, vyakula vinavyoendana na hivyo miogo, yes, wanakosa kula vyakula ambavyo vinawapa nguvu zaidi kama vyakula ambavyo vinatokana na mimea kama mboga za majani. Mboga za majani zipo aina nyingi sana. Kwa mfano kuna mboga za majani ambazo ni nzuri sana kama mchicha ambao unapatikana kwa bei nafuu sana. Pia kuna kama mchicha, kuna kale pia ni nzuri, cereal yote ni nzuri hizo. Mchunga kwa watu ambao nadhani rahisi kupatikana mchunga pia. Kuna majani ya kunde ni mazuri sana kwa ajili ya afya. Yako mengi, kwa mfano kuna mbaazi pia. Mbaazi pia na majani yake pia yanatumikaga pia ni mazuri kwa chakula. Kwa mfano pia kuna mashona nguo kwa watu wanaofahamu pia. Yako vyakula viko vingi, kwa mfano kuna majani mengine ambayo sisi tunaona kama ni majani tu ya kawaida ila yana nguvu sana. So kwenye description hapo chini nitaandika baadhi ya mboga mboga ambazo zinaweza zikawa zinaweza kuwasaidia. Pia kuna matunda ambayo pia naweza tukayazungumzia ambayo ni yale matunda ambayo ni ya natural ambayo yanaweza kumpa mtu mwili wake kuwa na afya nzuri. Kwa mfano utumiaji kama wa maembe, maembe yale ya asili kabisa, tena maembe ambayo ya muda mfupi ambayo tunasema ni hybrid one, sawa. So hiyo sio nzuri sana. So maembe ambayo yana makokwa kabisa ni mazuri kama safarani, yale ya kunyonya yale mara nyingi tunakuwa tunatumia tukiwa wadogo. So madodo zile za ukweli, achana na hizi ambazo wengine ambazo sasa zimekuwa ni artificial, ndio sema hybrid one, sawa, ni GMOs. Zile sio nzuri. Kwa mfano nani, mastafeli ni mazuri sana. Mastafeli na matopetope ni mazuri sana yale pia kwa afya, yanakupa energy ya kutosha sana na ni dawa pia kwenye mwili yetu pia. Yes, kuna matunda mengine ambayo pia nitaweka kwenye description hapo. Hapa natoa tu kwa mfano kidogo. So pia hivyo vitu kuzingatia. Kwa mfano pia ulaji wa vyakula ambavyo vinatokana na grains ambao nasema hizi nafaka. Kuna nafaka ambazo sio nzuri kabisa. Kwa mfano tunapozungumzia nafaka kama mahindi is not good for us for sure. So mahindi especially sasa mahindi mengi yamekuwa ni GMOs ambayo yanazalishwa viwandani, mbegu zinazalishwa viwandani zinakuwa imported Tanzania and then sisi tunaweza tukatumia vikatuletea madhara kwa sababu haziwezi kuendana na miili yetu, kwa sababu zile ni kitu ambacho ni laboratory nini ni bidhaa ambayo inatokana na laboratory imetokea kule, unasema naweza kuzungumza kwamba ni laboratory product kwamba watu wameingia kwenye maabara wakatengeneza zile mbegu wanatuuzia. Ndio maana baada ya kuitumia mara ya kwanza ukitaka kuipanda inakuwa ni dhaifu, haina life. So lakini before then tulikuwa tuna mimea yetu ambayo kama mahindi ambayo tulikuwa tunatumia perhaps kiasi fulani yalikuwa kidogo yana life, kwa sababu ulikuwa unaweza ukachambua yale ambayo ni bora zaidi ukayapanda na akawa yakakupa matunda yale ambayo unataka. So watu mtaka kumonetize a lot of things. So moja ya kitu sehemu ambayo ameweza kumonetize ni kwenye mambo ya vyakula. Sasa hiyo imepelekea pia hadi kwenye mambo ya afya pia kuwa kuna tatizo la afya kwa watu wengi, wanapata magonjwa mbalimbali ambayo ni mapya ambayo hayakuwepo kabla na tulikuwa tukiwa hatuumwi mara nyingi. So kuna vitu vingine nataka kuvizungumzia hapa. Nimegusa hizo grains na vitu kama pia kuna mafuta. Mafuta pia yako mafuta ambayo mara nyingi yanatokana na chemicals, yanatoka laboratory industrials. Yale sio mazuri sana kama mafuta ambayo yanatokana na asili yetu. Kwa mfano, mafuta ambayo yanatokana na ufuta. So mafuta ya ufuta ni mafuta mazuri sana. So it's a good oils for us. So mafuta ya nazi.
So hapa naweza kuzungumzia nazi, kama nazi unaweza kutumia kama kwenye chakula, ila mafuta yake haiwezi kutumika moja kwa moja kwenye kupikia, ila unaweza kutumia bado kwa ajili ya external uses kama kwenye nywele na maeneo mengine. So pia kuna mafuta mengine ambayo pia nitaweka hapo kwenye description, nitaya label hapo chini, mtaweza kuyaona. Sawa. Okay, pamoja na hayo yote nitaenda sasa kwenye tatizo lenyewe hasa. Kutokana na ulaji wa vyakula mbovu, na watu wamekula vyakula ambavyo vina energy nyingi, lakini pia wanashindwa kuzitumia hizo energy. Kwa mfano, watu wanakula vyakula lakini shughuli zao wanazofanya hawafanyi mazoezi kwanza, au shughuli zao wanazofanya nyingi hazitumii nguvu, hazitumii physical, hazitumii nguvu sana kwa viungo, sawa. So ile imepelekea kwamba kuleta matatizo na watu wengi kupata matatizo ambayo yanatokana na hizi maeneo kama hiyo impotence ya maeneo ya uzazi, sawa. Na hapo naweza nikazungumzia pia upande wa wanawake pia. Wanawake wengi wamepata matatizo mengi yanatokana na kitu kinaitwa PMS syndromes. PMS syndromes ni matatizo ambayo yanatokana na ile kipindi cha period kinapofika. Watu wengi wanakuwa wanapata matatizo pale kipindi cha period, kwa sababu wanaweza kupata tatizo labda la kuumwa na kichwa sana, kukosa usingizi, kuwa na hisia zao kwenda down sana, kuwa na anxiety, depression na vitu kama kujipenda kujifeel wao kuwa peke yao, pia kuumwa na tumbo, nasema abdomen pains zile kutokana na cramping za muscles, kwamba pana misuli iliyoko kwenye eneo la kizazi, ile tumbo la uzazi, so yanakuwa kama panavuta hivi, yani inakuwa na cramp. Kwamba kucramp ni kama ile hali ya kushikwa na msuli, kama msuli unakukaza hivi, so inapelekea maeneo kuwa na tumbo, maeneo ya tumbo kuwa na maumivu makali. So kuna dawa nyingi ambazo zimepa watu wengi na wameweza kufanikiwa eneo hilo. Pia kupelekea matatizo ambayo yanapelekea kwamba kupata uvimbe katika maeneo ya uzazi kutokana na vyakula wanavyokula na homoni kutokuwa balanced. So inapelekea matatizo kama hayo kutokea, sababu kuna ile maeneo ambayo zile hormones zilikuwa zinapita au hormones zilikuwa inakuwa secreted, yanakuwa panakuwa blockage, blocked na sema kama sema kitaalamu wanasema clogging. So kwamba yale maeneo yanakuwa yanazibwa na mucus. Kuna kama mucus, kwenye mucus membrane inazalishwa nyingi pale, kwa maana kwamba inazalisha uteute ambao unasababisha kuclog zile mirija ambayo ilikuwa inapitisha zile hormones. Sasa ikipelekea kwa muda mrefu inatokea kama panakuwa pana disconnection. Ile inakuwa pana disconnection, maanake sasa panakosa uhai kwa sababu virutubisho havipiti pale na panakuwa kama pamejitenga, kwa ile eneo inaanza kuoza, inapelekea uvimbe kutokea na matatizo mengine kama cancer na a lot of things. So vitu kama hivyo. Pia naweza nikazungumzia jambo lingine ambayo la msingi sana, kwa mfano kwa upande sasa wa wanawake hapo hapo. Anaweza kupata matatizo hayo ambayo tunazungumza hayo, pia matatizo pia kwenye nipples, hizi breast. Wanapata matatizo kwenye breast, kwenye uvimbe katika matiti, kwa sababu hiyo yote ni mfumo wote ambao unahusika na mambo ya lymphatic system. Kwa hiyo zile maeneo yale ya mwili ambayo yanahusika na lymphatic system pia yanaweza kushambuliwa kulingana na ulaji mbovu wa vyakula. So na hiyo ikapelekea hormones mbalimbali kutofanya kazi vizuri, so inapelekea mtu anakuwa matatizo kama hayo ya uzazi. Sure. So hapa nitaendelea kwenye kuzungumza kidogo upande wa wanaume pia. Upande wa wanaume kulingana na ulaji mbovu, kwa mfano watu wengi wanakosa kula vyakula vizuri. Kwa mfano kama kwenye nafaka ambazo ni bora, kuna hizi tunaita by the way tunaziita nini, can you remember that? So kama hizi yani mtama, uwele, tunakuwa tuzitumii zile, na ilikuwa ni nzuri sana kwa ajili ya miili yetu. Mtama, uwele inatupa nguvu sisi wanaume sana, ni kitu ambacho tunapaswa tukizingatia hilo. So ile inapelekea sasa kwamba kwenye mwili wa mwanaume sasa maeneo ya uzazi, kwenye organ za uzazi, kwa mfano kama korodani kutokuweza kufanya kazi yake vizuri kwa sababu ya kuzalishwa mucus maeneo hayo, si ndio? So panapozalisha mucus maeneo hayo inapelekea sasa nini? Kuziba kwa ile mirija ambayo inatoa zile hormone, kwa mfano testosterone hormones ambazo zinazalishwa na korodani. Sasa either ile korodani imekosa kupata surplus ya madini ya kutosha ili kufanya hiyo productions, au kwamba production inafanyika lakini kupeleka kwenye wakati mtu anafanya ejaculation kuweza kutoa zile, anakuwa kwenye zile hisia ili iweze kuchochea zile hisia za Za mapenzi ambayo inapelekea zile nani organs zake kufanya kazi vizuri kushindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya kupata zile hormones ambazo mchochezi vya mwili, ni kama taarifa fulani zinaenda kwenye maeneo ya mwili ili kufanya function fulani. Sasa kutokana na kuzibwa kwa hiyo mirija, kutokea kuwa chini wa surplus hiyo kutokana na madini kupungua mwili, basi inapelekea basi mtu kupata matatizo hayo. Kwa mfano pre-ejaculation, mtu anakuwa tu kwa muda mfupi tu anaweza kuwa ana ejaculate kwa muda mfupi na hawezi kurudia kwenye hilo tendo. Au mtu mwingine anashindwa kuzalisha mbegu ambazo zenye afya nzuri ili aweze kufanya fertility kwa mwanamke hivyo. So au mwingine anakosa kabisa uwezo kabisa wa kuweza kunini kuwa na stamina kwenye tendo. Either anakosa, anakuwa disability kabisa, au anakuwa anaenda kwa muda mchache. Anaenda kwa muda mchache. Sawa. Sasa kuna matatizo yanasababishwa na sababu nyingi. Mojawapo ni mambo ya mwili wenyewe binafsi, lakini pia tunaweza kugusia eneo pia la psychology ambalo pia ni muhimu pia kulizungumza, kwa sababu unapozungumza mambo kama ya afya inabidi unagusa mambo mengi ambayo ni makubwa, ambayo tunaweza tukajadili kwa kiasi kidogo. Kwa mfano kwenye mambo ya psychology, mwanaume kwanza anataka kufahamu kwamba yeye sio powerhouse. Yeye sio mtu ambaye anaweza kutumia nguvu nyingi sana kwenye ile tendo. Anaweza kutumia nguvu chache pia na kuweza ku satisfy mwanamke, kwa sababu mara nyingi ile tendo inagusa wanawake sana. Na sisi kama wanaume mara nyingi ni muda mfupi tu tunaweza tukawa tuko satisfied na ile tendo. Kwa hiyo kuna swala hilo la psychology naweza nikaligusa kidogo ili kwa level ambayo mtu anaweza kanielewa kirahisi. Cha kwanza unatakiwa ujue kwamba wewe unatakiwa uperform. Uperform kwa maana kwamba wewe sio powerhouse. Sawa? Wewe sio kwamba unatakiwa utumie nguvu nyingi sana. Unatakiwa ile ni eneo ambalo unatakiwa utumie sanaa. Kwa hiyo unabidi utumie sanaa yako vizuri ya mahusiano, ya mapenzi wa hilo tendo husika la seksi. So uwe unajua sanaa nzuri pale ili uweze kutumia nguvu chache. Kwa mfano, moja ya vitu vya msingi vya kugundua ni kwamba pindi unapo ejaculate mwili wako unapoteza nguvu nyingi sana. Kwa hiyo mwili wako unapoteza nguvu nyingi sana, mwili nani ubongo unapeleka taarifa maeneo mbalimbali hadi kwenye mapigo ya moyo kwamba pumping ya blood isiwe kwa kasi, kwa sababu energy nyingi sana imeshapotea kwenye mwili. Kwa hiyo viungo vingi vya metabolism nyingi ya mwili inapungua kasi, kwa sababu mwili unasema kwamba ubongo unatoa taarifa kwamba nguvu nyingi imetumika kwa ya mwili. Kwa hiyo ili kusave ile nguvu ya mwili, basi mwili uende kwenye low, tunasema saving mode. Kwa hiyo ikienda kwenye low saving mode, mara nyingi mtu kuweza kuerect tena kwa muda ule ule inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kuna bidi mtu ufahamu kwamba unaweza kukadumu kwenye hilo eneo bila kufanya ejaculation. Kwamba unaweza ukatumia zaidi ya lisaa zima kwa mtu ambaye ametrain vizuri. Kwa mtu ambaye ametrain vizuri anaweza kufika hiyo level. Kwa mtu ambaye anaanza taratibu anaweza kufika hadi nusu saa, dakika 20 bila kuejaculate, even kwa ile first ejaculation. Sawa. So cha kwanza kufahamu ni kwamba jinsi gani unaweza kutrain mwenyewe ni kwamba ni kujua kwamba cha kwanza kujua tu akili yako kwamba sasa hivi nasipaswi kuejaculate kwa haraka. Kwa hiyo ni kwa mfano wakati unaendelea ile tendo ni kuweza unaweza, okay, I'm going deeper but let me go through kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano wakati unafanya ile tendo, pindi unapokuwa kupunguza kasi, pindi unapohisi kwamba unataka kuejaculate, punguza kasi au kutoka kwenye ile tendo na kubaki pa kwenye romance tu. Nadhani mnanielewa. So unataka kutumia tafsida zaidi kwenye hilo eneo. So unaweza ukastop kufanya ile tendo kwa kuchomoa uume wako pale na ukabidi sasa ubaki na romance ili kumweka mwenzako bado kwenye tension, then na kurudi tena pindi unapofeel kwamba hisia zako zinapungua kidogo ili usiweze kuejaculate haraka. Kitu kingine pia ni kuweza kuhamisha mawazo kidogo, kujua kwamba kurudi kwenye presence, usiende sana kwenye fantasy wakati unaendelea na ile tendo, kwamba urudi kwamba sasa hivi I'm just performing my na perform. Kwa hiyo ukifeel kwamba una perform, so utatoka kwenye ile feelings na kuingia deep, sababu rahisi sana kufika kwenye ile climax. So unaweza kutoka kidogo kurudi present, usiende kwenye ile nini ile fantasy ambayo una feel zile hisia, unatoka kidogo kwenye zile hisia kidogo, una control. So kitu kikubwa ni kuweza kucontrol hisia zako na kuweza kuelewa.
Na kitu kingine pia ni kuweza kuangalia maeneo ambayo unaweza kuyatumia. Kwa mfano maeneo ambayo unaweza kuyatumia mazuri, pengine labda maeneo ambayo ni flat areas kama meza, floor chini, pia eneo ambalo hautatumia a lot of energy, unaweza kuwa comfortable. Sometimes on standing ni vizuri kubadilisha position kuliko kutumia tu bed. Sawa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo unaweza ukayafanya na ukaweza kuperform. So kuna watu ambao pengine tayari wameshapata matatizo hayo na wanahitaji msaada wa haraka. Ninayo nani tiba lishe mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha mtu akaweza kupona kwa haraka na kurudi kwenye state yake. Sawa. Lakini wakati nakupa matibabu pia nitakupa pia namna lifestyle ambayo unaweza kubadilisha, sababu kimsingi magonjwa yanatokana na lifestyle. Magonjwa mengi ya mwanadamu yanatokana na lifestyle. So kwa mfano tumegusia eneo la ulaji, pia kuna maeneo mengine unaweza kugusia ambayo naweza kusema pia mazoezi, kufanya mazoezi vizuri. Kama mtu ambaye ana overweight anafanya mazoezi kwa wakati, at least hata 2 minutes kwa kwanza, 2 minutes, 1 minute kufanya hata push ups, kufanya unaweza kuruka kamba hivi. So hata kwa dakika moja, kwa sababu tunataka kutengeneza habits. So unaweza kuanza kwa kila siku dakika moja tu, kesho yake unaenda dakika 2, ndani ya wiki unaweza kufika dakika 7. Ukastick ndani ya dakika 7 kwa muda mrefu tu, na mwili wako ukawa stable, taratibu unaanza kuadapt and then mpaka inakuwa tabia yako kufanya mazoezi. So hiyo unaweza kufanya ndani. Baadaye hapo unaweza kuamua kufanya kwa kila wiki, unaweza kutoka nje kukimbia. Kwa watu ambao wanapenda kwenda gym pia wanaweza ku afford, wanaweza kwenda. Kama huna uwezo wa ku afford au pia unaweza ukawa time yako ni ndogo, unaweza kufanyia kuanzia kwa level ya nyumbani. So hiyo ni hali nzuri ambayo naweza nikamwambia ikaweza kuwasaidia. Nadhani kwa leo nigusie maeneo hayo zaidi, na kama kuna maswali yoyote unaweza ukaniuliza nikakujibu on instant. Nitakuwa niko kwenye mtandao kwa siku ya leo, so another days pia nitakuwa naendelea kujibu kadri ninavyoweza kupata time. So asante sana.